Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, leo ndio leo, au sio eh? Nadhani unaona kijahazi hicho na mashine ile pale kwa ajili ya kuanza mchakato wa kuweza kuhitimisha hii hatima ya site yetu ya Gorani ambayo tulianza nayo kuanzia msingi mpaka hapa ambapo ilipofikia. Kwa wadau mnaonifuatilia, nadhani hii site sio ngeni kwenu, ni site ambayo mnaijua vizuri, mnaijua fikra, yani long time. Kwa hiyo kwa sasa hivi leo nadhani ndio final ya sisi kuweza kufanya installation ya zege rasmi. Ona bwana eh? Na tushafanya hatua zote, step zote zishafanyika, mfumo wa umeme wapo tayari. Unaona bwana eh? Kila kitu tayari hapa sasa hivi. Bwana Bigi ambaye ni fundi wangu mkuu kwenye sekta hizi anaweka kashata zake. Hizi kashata ni kwa sababu ya, naweza nikakupa elimu kidogo. Tunapomwaga zege tunaweka hizi kashata, lengo na dhumuni kwamba hizi nondo baadaye utakapokuwa umemwaga zisije zikatokea chini kwenye slabu. Kwa hiyo kama unainyanyua hivi nondo ili ikae juu juu, ili baadaye hata utakapokuwa unamwaga ikitokea emergency yoyote manondo yasije yakatokeza kwenye ile slabu kwa chini kule. Ndio sababu ya kuweka hizi kashata. Na hizi zinachongeshwa kabisa, tunatengeneza, tunavifyatua hivi kabla ya kumwaga, tunaanza kuzifanyia installation yake, ambayo kwa sasa hivi hapa before ya wale, kwa maana hiyo kwa sasa hivi naweza kusema deal done. Hii sehemu ambayo umeiona za bomba ambazo zimesimama ndio sehemu ambayo italeta connection ya umeme kuutoa juu kuupeleka chini. Na hii ni korido, ni sehemu ya korido hii unayoiona. Hii ni sehemu ya korido ambapo ndio kutakaa main switch. Kwa hiyo hii sehemu ya juu maana yake itatoa umeme juu kuleta chini. Na ndio maana unaona bomba zote, mifumo yote, taa zote, sababu hii yote ni mifumo ya taa pamoja na labda na mafeni kwenye hizi sehemu za center hizi, kama atahitaji kuweka feni zote hizi, mwisho wa siku zinakuja umeme wake kutokea hapa, unapanda unatokea juu. Na hii sehemu ambayo haijajazwa ndio sehemu ambayo ya ngazi. Sasa kwa faida leo natoa tena, kwa sababu ndio content ya mwisho. Tukitoka hapa maana yake tutastop karibu siku 21 tukisubiria ili zege likauke ili tuweze kuendelea na ujenzi wetu. Kwa hiyo sasa hivi hapa nataka ni twende chini nikuonyeshe mikato ya chini namna ambavyo tumeipata vizuri. Chini kuna nini na nini, chini amepata nini. Kwa hiyo huku chini bwana ni nyumba kabisa ambayo imekamilika, ina kila kitu. Nadhani kwa wadau mnaonifuatilia mnaelewa. Kila siku huwa tunaposti na tumeanza hii site. Hata ukitizama mbao zetu za setting hizo hapo, hizo za 2x2, zile ni mbao za setting. Tukiwa tunaanza kuiseti nyumba yetu, yani ikiwa hata tofali moja hatujajenga. Mpaka leo tunazungumza kwamba chini huku kumemalizika, juu leo ndo tunamwaga zege na chini ndo hapa sasa. Hii ndo nyumba yetu ya chini, ambapo hapa hii ni jiko. Hili ni jiko letu. Alafu kwa hapa hivi kutakuwa kuna mlango ambapo iko ni chumba. Alafu ukija huku hapa, hii ni korido ambapo hapa hivi kuna, hii ni store. Hii ni store. Alafu hapa hivi hii ndo sehemu ya ngazi. Alafu hii hapa ni sitting room. Alafu hapa kuna chumba single. Hii ni public toilet. Alafu huku kuna master ambayo choo chake ni hiki hapa. Choo chake ni hiki hapa. Kwa chini kuna takriban vyumba vitatu. Chini kuna takriban vyumba vitatu. Vyumba vitatu na store. Naona bwana, na jiko pamoja na sitting room. Kwa hiyo ukapata nyumba ambayo yani chini imeisha kila kitu. Kwa hiyo kwa mfano tukimwaga zege anaweza akafanya finishing huku chini na akaweza kuhamia, alafu juu akafanya baadaye. Kwa mpaka hapo nadhani mmenielewa vizuri sana. Leo tunamwaga zege, Baada ya hapo tutasimama hii site siku 21 mpaka zege letu likomae, tukiwa tunalipa maji. Baada ya hapo sasa tutaingia kwenye zoezi zima la kuanza ujenzi wa tofali za kusimama za juu, ambalo ni zoezi ambalo halitochukua muda, wiki moja nadhani tutakuwa tushamaliza, tutakuwa kwenye zoezi la kufunga mkanda. Mpaka hapo umenielewa? Mimi naitwa Mr House Decoration, wadau wangu. Kama unatizama on YouTube, don't forget to subscribe.